Hello, habari yako champion, Mr. Joseph Ndobandola hapa. Leo napenda ni tujifunze jinsi ambavyo unaweza ukaingia kwenye mkutano wa Zoom kirahisi. Kama unavyoona hapo, hii ni application yangu ya Zoom. Hiyo ni application yangu ya Zoom. Kama hauna hii application, nenda kwenye Play Store, alafu andika Zoom Cloud Meeting. Zoom Cloud Meeting. Utaiona hiyo hapo. Umeona eh? Kwa kama ni mtu ambaye hujaidownload unaidownload, lakini hii tayari ishakuwa downloaded. Kwa unachofanya wewe, unakuja kwenye application yako ya Zoom, pap, unaiclick. Unaiclick tu pale. Umeona eh? Ni rahisi sana. Hasa hapa ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza imesema sign up, cha pili sign in, cha tatu join meeting. Jamani, unaacha mambo ya sign up, unaacha na mambo ya sign in. Narudia tena, unaacha sign up na unaacha sign in, unaziacha. Wewe unachodili nacho, unachokuwa unahangaika nacho ni kitu kimoja, join meeting. Kwa moja kwa moja unapofungua application yako ya Zoom, unakuja join meeting. Hakikisha una bando basi, umeona eh? Sasa huwa natuma meeting ID. Meeting ID. Umeona eh? Meeting ID. Sasa ile meeting ID ni 4 4, unaandika hapo juu, sorry. Ile meeting ID unaiandika hapa, hapa, hapa. Hapa unaandika hapa. Umeona eh? Hiyo meeting ID. Unaona imeandikwa hapo meeting ID kabisa, yani meeting ID yani. Kwa unaandika meeting ID hapo juu, na unaandika 4 2 1 2 3 0 4 9 8 5. Umeona eh? He. Alafu hapo kwenye your name unakuja kuandika jina sasa. Labda Joseph Ndobandola. Umeona eh? Ukishaandika jina lako hapo unaandika join meeting kabisa. Lakini kuna simu nyingine mfano kama ni Tecno si H5, si Samsung, unakuta hapa kuna jina la hiyo simu. Umeona? Sasa ili mimi nikutambue kwenye Zoom meeting, andika jina lako. Labda kwa mfano ilikuwepo ni Tecno, labda ilikuwa ni Tecno W5 ndio ilikuwa imeandika hapo. Unakuja unafuta tu hapa. Unaandika jina lako labda Asia Mkuki. Umeona eh? Alafu unachofuatia ukishaandika tu hapo, kama kuna jina lako kadi tukaandika, unakuja join meeting. Moja kwa moja join meeting. Hii hapa join meeting. Umeiona jamani? Join meeting. Ukisha join meeting, una click join meeting. Unaona ina prepare meeting tayari. Umeona eh? Tayari hiyo ni meeting. Join with video, join without video. Umeona hizi? Kwa hiyo hauna haja ya kuhangaika kwa kujoin na video, unasema join without video ili usinisumbue kule, lakini nitakuwa nimeshaweka setting ambayo sitakuruhusu uweke video, sio lazima. Kwa join without audio. Hii hapa una click hapa. Pap. Tayari umeshaingia kwenye meeting. Umeona eh? Sasa ukishaingia kwenye meeting kuna changamoto moja, watu wengi wanakuwa hawasikii sauti. Sasa unakuja jamani, imesema imeandika hapo call via device audio. Umeona jamani, hii call via device audio, hiyo dial in unaiacha. Kwa unaenda una click call via device audio. Haya, kacha. Umeona eh? Hapo utaanza kusikia meeting inaendelea. Sasa nimesha seti meeting yangu huku, ngoja nije ni test uone.
Sasa nimesha meeting yangu huku, ngoja nije ni test uone. Hello, champion Mr. Joseph Ndobandola hapa.
Karibu kwenye meeting ya leo. Leo tunajifunza dalili zinazoonyesha umelewa umaskini ili uweze kujifunza na kujua kwamba unatakiwa uwe na tabia gani ili uweze kuepukana na umaskini.
Sasa hapa tayari nimeshamaliza meeting, yani meeting tayari umesha, so, sorry, hapa tayari umeshaingia kwenye meeting. Kwa kama unaona unaweza uka leave, unabonyeza hapo juu, lakini nakushauri usikilize meeting kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa mimi naend meeting yangu. Bila shaka hapo umeona ni kitu gani kimeendelea hapo. Kwa hiyo kujoin meeting ni rahisi sana, sio kazi. Karibu sana.